Koisi anawanyonya, anawaibia, wanalalamika mpaka nyinyi mkaja na watu baki. Sasa Fursa Hub hii. Umeona Fursa Hub?
Ndio.
Hauhitaji kisori, haumhitaji koi, unahitaji simu yako na mic. Una record content, una upload. Like zikiwa nyingi, comment zikiwa nyingi, wanakulipa hawa.
Pesa ipo.
Pesa ipo.
Wazi wazi.
Sema Fursa Hub.
Fursa Hub.
Pesa ipo.
Pesa ipo.
Comedian hapa ndio hamtotapeliwa tena.
Sikia, Fursa Hub pesa nyingi kushinda Katoro.
Ah, pesa nyingi sana. Humu kuna pesa nyingi sana mdogo wangu. Humu.
Kushinda Katoro.
Kwa sababu kuna kitu kimoja nikwambia, ukiacha tu hiyo, wewe si mtu wa content. Ukiona like nyingi unaokota. Lakini wewe si mtu ambaye unapenda madili, miradi ipo mle. Lakini wewe si mtu ambaye unapenda ma project na creativity, mipango ipo mle.
Ndio.
Unangoja nini? Huyu ndio comedian namba moja. Tatizo lake hajitambui, muoga, anatembea na mke wa mtu.
Bana DC, hongera sana kwanza. Mambo vipi?
Safi kwema.
Kitaa kimekumisi sana DC.
Mmesikia kuhusu Fursa Hub kwanza?
Fursa tumesikia na ushatuelimisha vya kutosha, ndio.
Fursa Hub mmesikia? Maana yake ndio sehemu ya kutengeneza nini?
Pesa.
Pesa. Sasa hivi na nyinyi hapo mnaweza kutengeneza content sasa hivi. Msio waandishi tupu, mnatengeneza na content.
Umelia sana jana DC.
Ya kawaida.
Pole sana.
Asante.
Kwa nini kilio kile kwenye gari?
Zuchu amekuvua nguo.
Ukisema amenivua nguo unakosea. Hajanivua nguo. Yeye hajanivua nguo, ila naamini kwa sababu niliongea naye kabla hajaenda Muhimbili, kabla hajaenda hospitalini.
Okay.
Akanambia huwezi kumkataa baba wa mtoto, lakini masuala ya mapenzi MWIJAKU hapa hakuna. Hujaona mdomo wangu? Wakati ananishikashika mdomo wangu, nikamwambia nimeona. Akaambia siwezi kumkataa baba wa mtoto, which is right. Haki ya mzazi huwezi kuinyima. Akasema siwezi kunyima haki ya mzazi, lakini kwenye swala la mapenzi MWIJAKU sahau. Nikuhakikishie, yani hapa ndo asahau tena. Ila baba haki yake ya mtoto nitampa.
Milioni 78
Haijalishi, haijalishi, haijalishi,
Dola imemwaga.
dola za Kimarekani.
haijalishi, bado thamani ya Zuchu ni kubwa kuliko milioni 78.
Wewe unaweza kufanya kila alichokifanya jana.
Yaani uende ukafanye zinaa utoe milioni 78? Hapana, Mwambino bado. Tena ile anaonyesha kwa yuko tayari kufanya umalaya. Mwambino maana yake anaonyesha yuko tayari kufanya umalaya, ataongeza hela.
Lakini pia amefurahi kupata mtoto wa kike ambaye anayekuja.
Lazima afurahi. Mtoto wa kwanza sasa alikuwa hana haki naye au ulikuwa hujui? Mtoto anakuja kwa mwaka mara mbili tu. Sasa hivi atakuwa na mtoto ambaye anamuona full time. Tulimpaga nafasi sisi na Hamisa, mtoto wa kiume akalinga.
Kwani aliringaje?
Alileta ujuaji. We mtoto wako unataka DNA ya nini? Damu yako DNA ya nini? Basi sawa, uko na mashaka sawa, kampata mtoto wa kike huyo.
Labda na mashaka. Wewe huwezi kufanya DNA kuhusu Marichu.
Hapana, ukimwangalia Marichu unauliza kuhusu vipi? Ukimwangalia Marichu unahitaji DNA ya nini ndugu yangu? Utakuwa mgonjwa wewe. Marichu DNA. Mdogo wangu, Marichu DNA kweli? Wewe mwandishi, unamjua Marichu vizuri. Copy and paste.
Lakini watu wengi wanajiuliza kwa nini DC hakutokea kwenye jambo la Zuchu.
Nilipaswa nije, lakini sasa nilikuwa na mkakati, nilikuwa na maokoto pale, nilikuwa Nax nafanya production. Nax Skin Care pale. Dili nimeclose, yule mkurugenzi wa Nax kanipa shilingi milioni 100 jana. Siku nzima nimefanya tangazo na leo ndo nimemaliza. Na iachaje milioni 100?
Okay. Wanasema kwamba Diamond amewafunga midomo wa Mbeya wote na wewe ukiwemo.
Nani kamfunga mdomo? Tena salamu imfikie Ricardo Momo. Ricardo Momo, huna adabu. Huna adabu. Mimi mjomba, na nimhakikishie watabaki wao kuwa wazazi, lakini swala la mapenzi kwa Zuchu no. Na nimemwambia Zuchu tutafuta mume wa Kiislamu mzuri atamuoa. Kaniambia kakaangu, hilo ni kuhakikishia hatuwezi kumnyima haki ya mzazi, lakini swala la mapenzi wasahau. Zuchu usikie hana akili. Tunakuja tunawapokea kama mlivyokuja, alafu tunarudisha kama mlivyokuwepo.
Umezungumza hapo kwamba jana umepewa deal la milioni 100, lakini watu wameshangaa kuona nyumba yako imepigwa utepe, kwamba unadaiwa, una madeni mengi.
Sasa hili silikuwa tiza na wewe, nilikuwa nauza viwanja au kesho yake hujaona nauza viwanja. Mimi kazi yangu kuwavuruga tu. Nilikuwa nauza viwanja kutoka Surveyed Plot Company. Kwa Surveyed Plot Company walitaka mshindo, nikamwambia mshindo napiga utepe nyumba yangu. Nikapiga utepe, kesho yake nikauza viwanja.
Kumbe naona penda kiki kama Diamond.
Sio kupenda kiki, attention. Ni waandae kisaikolojia. Nimeuza viwanja 78 baada ya kuwatangaza Surveyed Plot Company. Viwanja 78 haijawahi kutokea Afrika Mashariki. Viwanja 78 vimeuzwa kwa wakati mmoja.
Sawa DC, ulitaja jinsia ya mtoto wa Zuchu na ukataja mpaka jina, lakini jana tunaona jinsia ya mtoto ni wa kike bwana.
Mungu ni mkubwa kuliko binadamu.
Wewe ulisema Fahad.
Tunakisia.
Mungu ni mkubwa kuliko tuna kisia.
Jina la Fahadi ulilipata wapi?
Najua Zuchu anapenda jina la Fadi. Hata anapenda Fadi, anapenda Mudiru. Si mtoto wa Kiislamu yule, au majina anayapenda sana. Mimi sinaongea sana na Zuchu simu za usiku.
Kwenye majina ya kike anapenda jina gani ambayo tutarajie pengine?
Fahima. Fahima, Rabia, Samia. Nafikiri nilikuwa namshauri kwa nini usimuite Samia kwa sababu kazi yako ni kipindi cha Samia. Akaniambia shika adabu yako. Na msubiri bibi yake atoe jina.
Okay.
Watampa jina la bibi yake Zuchu upande wa mama.
Hapo hapo vipi kuhusu masuala ya Urundi nini? Umeambiwa bana Mwijaku kama sio Mtanzania na ukaona na wewe pia ulitoa comment.
Mbunge sio Mkongo. Yeye muulize sio Mkongo. Barua yake ipo kwa speaker pale. Au hujui?
Lakini Mwijaku ulisema kwamba kuna namna Zuchu walimdisrespect Ricardo Momo kumuita mtoto wake Alia.
Sana. Sana. Sana walimmoku. Unajua kummoku mtu?
Kwani kuna ubaya gani?
Walimmoku dhihaka. Na ile hajasahau, siku Zuchu kasahau.
Kumbe ameliweka moyoni.
Zuchu ipo moyoni. Zuchu ni Mzanzibari. Wazanzibari wananongwa. Kuna kitu kinaitwa nonga, nongwa. Anayo ile. Usifikirie kucheza, kucheka, kumuona baba wa mtoto sio dhambi. Yaani huwezi kumnyima mtu haki yake. Sawa, umeelewa? Huwezi kumnyima mtu, lakini swala la mapenzi nongwa iko. Ngoja atoke.
Kwa hiyo Zuchu hakutaka mtoto wa Ricardo aitwe Alia.
Ulimsikia Diamond jana alivyoongea maneno yake? Ulisikia maneno ya Diamond?
Nimefurahi kumuona Zuchu.
Anasema anamwamini.
Zuchu kasema nimefurahi kumuona baba wa, hakusema nimefurahi kumuona mpe. Tumieni, hahitaji di mbili. Nimefurahi kumuona baba wa, sijafurahi kumuona mpe.
Na watu wakajiuliza kwa nini sherehe imefanyika kwa Zuchu si kwa Diamond.
Di ndio wewe una akili, wewe una akili. Maana yake sisi tutabaki kuwa walezi. Tutabaki kuwa walezi. Na Zuchu kanihakikishia, akaniambia kakaangu usilie. Usilie.
Alikwambia hivyo.
Kaniambia usilie usiku, yuko anakwenda leba, ananiambia usilie.
Zuchu anakwenda leba anakwambia.
Usilie. Hakuna kitu unachofikiria wewe. Nikasema nakuamini.
Mjomba, umetoa shilingi ngapi kama zawadi jana labda hujatuma?
No, sisi tunaogopa riha. Mimi mtoto wa Kiislamu, mimi sio Firauni kama Mwambino. Waislamu kuna kitu kinaitwa riha. Katika Qur'ani imetajwa mara 12. Jiepusheni na riha, hasa mnapopata jambo la jema. Sema Masha Allah, kuepusha husda na chuki. Mimi nimelelewa, mimi sio kama Mwambino. Nimesoma dini naijua kuna kitu kinaitwa riha. Mtafute Sheikh Walidi mwambie riha ni nini, atakwambia. Mimi sio miongoni mwa watu wa kuonyesha riha. Jambo lile halipaswi kufanya kile kilichofanyika. Mkono wa shoto hauoni. Mashaallah. Jazakallahu khair.
Mmelimaliza na Doto Magari.
Apime, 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 aende na kitu kama naambia huyu apime mili mnifunge.
Alisema atakupeleka mahakamani na gorofa. Apime nini?
Unauliza apime nini tena?
Sawa, Mwijaku, Mama Dangote ni mzazi.
Apime.
Unahisi ni sawa kujiweka mbali kwenye matukio muhimu kama haya ya Zuchu kuonyesha jinsia ya mtoto wake ambaye mtoto wake wa kiume ndiye aliyempatia ujauzito Zuchu na ni mke wake pia?
Mzazi haulizwi. Mzazi huwezi kumquestion mzazi. Mzazi chochote anachofanya ni sawa, haki yake. Wala Zuu hapaswi kumquestion mzazi. Yule ni mzazi wake. Huquestion, haupaswi kumquestion.
Tuliona Maimartha wa Jesse alisema kwamba
Sasa Maimartha yule si mtu wa hovyo.
alisema Mama Dangote amemwambia Diamond atampa radhi.
Maimartha hajaadhiniwa. Maimartha hajaadhiniwa.
Tukikupa nafasi ya kumshauri Diamond Mwijaku utamshauri nini?
Akapiga goti kwenye makaburi ya virembo wa bibi yake. Hawezi kuwa sawa mpaka dunia inaisha.
Kwa sababu
Mtafute siku nyingine nitakwambia kwa sababu gani. Chukua hiyo. Asanteni sana.